Hujui anatafuta mke huyo, anatafuta mke wa tajiri wake, anatafuta secretary wa kuongea vizuri, atakayekaa hotelini, ila dharau zako zimekunyima ajira. Mwambie zako upone. Haleluya, haleluya. Wewe kuchwa kuchwa porojo porojo tu, tafuta watu ambao wanaenda safari moja na wewe, sio nampenda Bwana afu unakaa na uenda kwa waganga. Hapana, usidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na kuomba kwa jina la Yesu, kaa mahali na watu ambao Mungu amekupa, na Mungu akupe hekima ya kuenenda nao. Haleluya. Utajibiwa sasa. Mungu akupe ubunifu. Ndugu yangu, mbuni vitu nyumbani. Mume wako sio kwamba anapenda kula kwa njuma ndogo, ila hapendi, ila una mambo ubunifu zero. Upone kwa jina la Yesu. Mambo ya kusumbua wachungaji, niombee ndoa yangu inasumbua, hapana. Esa huyo unayemwambia Esa alikwenda kaandaa msosi. Ndugu yangu, msosi wa Esa mtu aliuawa. Akasema, bwana wangu, naomba utoke kwanza kwenye miungu, nina msosi hapa, kesho nina msosi uje ule. Alivyoandaa msosi siku ya kwanza akapiga msosi. Akasema msosi mtamu unamsemesha, ufanyiwe nini ndugu yangu? Kaambia kesho namtaka na Hamani awepo hapa hapa. Msosi wa mume wako unaweza kuletea kitenge, anaweza kukupa mtaji. Hapo sasa ni Mungu amekupa neema ya kuwa mbunifu.